Jambo moja tu ambalo ningependa niliongeze ni kwamba waliotunga mswada huu ni dhahiri kwamba ni mbumbumbu wa taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu kuna audit opinions nne. Kwanza ni unqualified, ndio hiyo mnayosikia hati safi. Pili ni qualified, ndio hiyo mmesikia hati yenye mashaka. Kuna adverse, ndio hiyo mnasikia hati mbaya. Na kuna disclaimer, ni ile ambayo mdhibiti hawezi hata kukagua, ndio disclaimer. Sheria hii inasema ukipata qualified, yani hati yenye mashaka ambayo ni daraja la pili, yani kama ni darasani umepata B, kwamba unafutiwa. Hawa watu hawajui utaratibu wa taarifa za CAG, kwa sababu kitu kama hiki ukifanya, serikali yenyewe ingebidi ifutiwe hela zake zote, kwa sababu 70% ya wizara za serikali zinapata hati yenye mashaka. Kwa hiyo nadhani waandishi walikuwa wanajiandikia au walikuwa na nia fulani, wameona kuna vyama vimepata hati zenye mashaka, wanatafuta sababu ya kufuta ruzuku, hawana. Sasa wanaamua kuiweka kwenye sheria ili waje kufuta hizo ruzuku. Nisema niongeze hilo ufafanuzi huo ambao ndugu Mashindi alikuwa amezungumza. La pili ambalo ningependa kulizungumzia kidogo ni hili ambalo ndugu Bashange amelizungumza kuhusiana na sheria hii. Swali liliulizwa, inazuia vyama kupata fedha kutoka kwa wafadhili nje, ambayo inaweza ikawa ni hatari kwa nchi na mambo kama haya. Kwanza, sheria ya sasa hii iliyoko sasa hivi ambayo nataka kwenda kuibadilisha imeweka utaratibu wa namna gani vyama vya siasa vikipata msaada wowote kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ndani ya Jamhuri ya Muungano, lakini kwa mtu ambaye si raia wa Jamhuri ya Muungano, imeweka utaratibu wa namna gani taarifa hizo zinawekwa wazi. Kifungu cha 13 cha sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92 inayoexist sasa hivi, imeweka utaratibu huo wazi kabisa, na chama kinapaswa kudisclose kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba sisi katika shughuli zetu tumepata mafunzo kutoka taasisi fulani ya nje na mafunzo hayo yamegharimu kiasi hiki. Ndio utaratibu ambayo umewekwa. Sheria ya sasa sio tu inakuja kuondoa huo uwezekano wa vyama kulingana na mahusiano yake iliyonayo na vyama vingine ndani au nje ya nchi kuweza kupata misaada kwa njia moja ama nyingine, inazuia hata Mtanzania ambaye anaishi Uingereza, ni mwanachama wa UPDP, anataka kuichangia UPDP, sheria hii inamzuia. Mabadiliko ambayo yanakuja kuletwa sasa hivi. Lakini ni muhimu pia kusisitiza ya kwamba serikali yenyewe inapata fedha kutoka nje. Bajeti ya Wizara ya Elimu leo tunapozungumza leo, bajeti ya sasa, bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 900. Katika hizo bilioni 900, bilioni 780 zinatoka Benki ya Dunia. Benki ya Dunia ni ya Tanzania. Zilizobakia zinatoka Canada. Canada ni Tanzania. Kwa hiyo itungwe sheria sasa kuizuia na serikali isipate msaada yoyote kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo nadhani kuna nia ovu kama jinsi ambavyo mwenyekiti wetu Mzee Rungwe amezungumza. Kwa hiyo wanajikuta wanatunga sheria ambayo hata wao wenyewe itawaathiri. Sisi tunajua Chama cha Mapinduzi kinapata msaada wa kifedha kutoka China. China ni Tanzania.